Rasmi tunazama mashinani jioni ya leo. Tuanze kule kusini mwa bonde la Ufa ambapo kule Kericho familia moja imo katika majonzi si haba. Ni kutokana na kushindwa kumzika mmoja wao kutokana na deni la shilingi milioni 3 zilizotokana na gharama za tiba na kuhifadhi maiti ya mwenda zake. Hospitali ya South Rift mjini Kericho haijaruhusu familia kuchukua mwili huo kutokana na deni hilo. Winnie Chepkemoi anaarifu akitufungulia NTV Mashinani.
Familia moja kutoka eneo la Lamayat na ni katika eneo bunge la Kipkelion Mashariki bado wanazidi kuhangaika, na hii ni baada ya mwili wa mpendwa wao kuweza kuzuiliwa katika hospitali ya South Rift iliyoko nje kidogo kwenye mji wa Kericho kwa zaidi ya takriban mwezi mmoja sasa.
Kwa sababu hii mwili tumekataliwa huko, tunayopanga tuende tufanye kimila, tuongeleshe hii mwili ili tukuje nyumbani tuwarelease watoto waende shule, kila kitu tufanye kama tumefanya mazishi, alafu tuiwache hiyo mwili huko kabisa, kwa sababu hatuna la kufanya. Tumejaribu, majirani wamejaribu, lakini yote imeshindika. Sasa tulikuwa tumeona ni hayo tu yenye tumebaki nayo.
Watoto wachaenda shule, hatujui kenye inaendelea saa hii, hatuna hata cha kukula. Huyu marehemu alikuwa msaidizi wangu, sasa sijui kenye nitafanya sasa.
Hatuna uhakika kuwa tutakuja kupewa tena mwili. Familia hatuna lolote la kuweza ili kulipa hii bill, kwa sababu hatuna ile shamba ambayo labda tuliachia na baba, ni ile kidogo. Mmesikia venye nimesema ni point moja. Ndugu yangu alikuwa anafanya kazi ya kibarua ile ya kupata kama ni kupiga mawe, ndio alikuwa anategemewa kuleta chakula na vile vile kulipia watoto wake shule.
Kwa saa hii mwili ya Wesley Kitur imekaa kwa mochari wiki 3 kwa mochari, na mochari ambaye iliwekwa mochari ya Siloam Hospital, Siloam mochari, na wakati huu tuko inaelekea wiki wa 4 saa hii.
Huku watoto wengine wakirejea shuleni, watoto wa familia hii bado hawajaweza kurejea shule, kwani wanangojea mwili ya papa yao kuachiliwa ili wampatie heshima ya mwisho. Winnie Chepkemoi nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kericho.
Asante sana Winnie Chepkemoi. Bila shaka tunasema makiwa tukiitakia hiyo familia heri. Tuondoke.